Mtoto ambaye yuko nyumbani na hajaja Kibeta English Medium Primary School kwa ajili ya quality education, nikombe mzazi wewe uzidi kumleta hapa kwa sababu mambo mengi yanatolewa hapa ikiwemo mapishi, lakini pia darasa la muziki na madarasa ambayo yanajulikana kitaaluma na kimtaala kutoka katika Wizara ya Elimu yanatolewa hapa. Kweli Kibeta Quality Education and Care.
Uhali gani mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya KKKT-DKMG Bukoba Online. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Eliud Henry Kwelebera, afisa habari wa Dayosisi ya Kaskazini Magharibi, na karibu katika makala fupi inayolenga kuonyesha kile kilichofanyika mnamo Septemba 20 mwaka 2025 katika mahafali ya 21 ya Kibeta ELCT English Medium Primary School maarufu kama KEMPS. Septemba 20 mwaka 2025, shule ya msingi ya Kiingereza Kibeta, Kibeta ELCT English Medium Primary School KEMPS iliadhimisha mahafali ya 21 darasa la saba kwa shamra shamra na furaha kubwa. Mahafali hayo yalianza kwa ibada ya shukrani iliyoongozwa na Mchungaji Ernest Shengo Majura, ambapo katika mahubiri yake alisema kuwa wahitimu wamelelewa katika maadili mema na walimu wenye uzoefu mkubwa. Aliongeza kuwa malezi bora yamewajengea wanafunzi msingi wa kujiamini na kujitegemea. Pia aliwataka wahitimu kuendelea kumtegemea Mungu wanapoendelea na safari yao ya elimu na maisha.
Kwa hiyo kila mara muwe makini na wengine tuendelee kuwa makini juu ya kutoingia katika migogoro ambayo itatuondolea ufuasi ulio mzuri kwa Mungu, ambayo itatuingiza kwenye migogoro na walezi wetu na wazazi wetu na viongozi wetu. Mungu aendelee kutusaidia tusiache kumwabudu kwa uaminifu.
Alisisitiza kuwa msingi wa imani ndio mwongozo wa kufanikisha ndoto zao, hivyo waendelee kuzingatia yale yote waliojifunza katika shule hiyo. Katika risala yao, wahitimu walishukuru walimu na wazazi kwa kuwasaidia kufikia hatua hiyo, na walieleza kuwa shule hiyo inaendelea na mipango ya kukuza taaluma kwa kuzingatia nidhamu na maadili mema.
Nidhamu yetu imekuwa nguzo kubwa ya kutuwezesha kufanikisha malengo yetu ya kitaaluma. Katika matokeo ya darasa la saba mwaka jana 2024, kaka na dada zetu walipata wastani wa daraja A ambayo ni bora. Ufaulu huu ulitokana na juhudi za walimu na wanafunzi katika masomo. Hivyo na sisi tunaamini tutafanya vizuri kama wao. Katika mwaka huu tumetembelea hifadhi ya Taifa Serengeti. Ziara hii ilikuwa ya mafanikio kwani tulipata mfidio, yaani exposure, wa mazingira mapya na kujionea kwa uhalisia yale ambayo tumekuwa tukijifunza kwa nadharia katika somo la Geography and Environment.
Mkuu wa shule hiyo Mchungaji Jonas Muhigi alitoa shukrani kwa wazazi na walimu kwa mshikamano wao mzuri na akaahidi kuendelea kusimamia elimu bora na kuhakikisha wanafunzi wanalelewa katika maadili ya Kikristo.
Pongezi wahitimu, na mnajua upendo wangu kwenu na mnajua ninawapendea nini. Basi mnapokwenda huko muendeleze hicho ambacho ninawapendea, si ndio? Na Mungu awabariki. Nitoe shukrani kwa watendakazi na wazazi kwa ushirikiano katika kutoa elimu na malezi bora. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha kwa ajili ya kuleta watoto wenu. Tayari tumeanza kuandikisha wale wanaoingia darasa la kwanza na darasa la awali. Kwa hiyo nafasi bado zipo, tunawakaribisha sana ili muweze kuwaleta watoto wenu waweze kupata elimu na malezi bora.
Kwa upande wake mgeni rasmi, Katibu Mkuu wa Dayosisi ya Kaskazini Magharibi, Mchungaji Dr. Elmereck Kigembe, akihutubia umati wa watu waliohudhuria katika mahafali hayo, alisema kuwa ifikapo Januari mwaka 2026 shule hiyo itakuwa tayari imenunua gari jipya kwa ajili ya shughuli za shule.
Tuna matumaini tunapoanza Januari tutaanza na basi jipya kabisa. Na kwa hiyo watoto wetu sio tu kuzunguka mjini kuwapeleka nyumbani na kuwarudisha, lakini sasa hivi mnaona tumeanza hata wanakwenda Serengeti, wanakwenda mahali pengine, wataenda Ngorongoro. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na basi zuri ambalo ni la viwango.
Pia aliongeza kuwa wazazi wenye watoto zaidi ya mmoja watapata punguzo la ada la 5%, huku akisisitiza kuendelea kuwalea watoto katika hofu ya Mungu ili wawe raia wema na viongozi bora wa baadaye.
Mwalimu mkuu anasema hebu mzazi ambaye ana watoto wawili kwenye shule hii angalau tumpunguzie asilimia kama 5 za ada ili aweze kuwavusha wote. Jamani, kwa wazazi ni jambo baya, ni jambo zuri? Zuri. Sasa hilo Mheshimiwa Mwalimu Mkuu, mimi naondoka hapa nimeliwekea tiki. Asante sana. Kwa sababu huyu kama ameamini KEMPS akaleta mtoto wa kwanza, wa pili na wa tatu, hapa ni kwake sasa. Hapa ni nyumbani. Kwa hiyo hebu tuwe naye tuweze kulitekeleza.
Mahafali hayo yalihitimishwa kwa shangwe na furaha kubwa, huku wageni na wazazi wakipongeza KEMPS kwa kuandaa wahitimu wenye maadili na misingi bora ya maisha. Mimi ni Eliud Henry, afisa habari wa Dayosisi ya Kaskazini Magharibi. Nikusihi uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapokuwa tunaziweka hewani.